President John Pombe Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, honorable ministers,
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri,
and government officials, members of the press, ladies and gentlemen,
maafisa wa serikali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana,
I'm extremely happy
ninayo furaha kubwa
at the manner in which I, my wife, delegation from Malawi has been received in this wonderful country.
na ninashukuru sana kwa namna ambayo mimi na ujumbe kutoka Malawi tumekaribishwa hapa na tumejisikia tupo njiani, nyumbani, sio tu kujisikia tupo nyumbani, lakini tupo nyumbani kwa hakika.
We do not just feel at home, we feel we are home. President Magufuli and I have had talks, quite extensive,
Mheshimiwa Magufuli na mimi tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu kidogo,
but they bordered on issues that can take our peoples to greater heights in terms of prosperity and the sharing of the wealth that we have been endowed by our Creator.
na tulikuwa na masuala mbalimbali ambayo yanaweza kuendeleza nchi zetu na watu wetu, na kwamba tumetambua kwamba tuna rasilimali nyingi ambazo tumepewa na Muumba wetu.
And so we want Malawian business people as well as Tanzanian business people partnering more than ever before.
Kwa tunataka wafanyabiashara wa Tanzania na Malawi waweze kushirikiana.
President Magufuli has assured me that Malawi should never consider itself as a landlocked country,
Na Rais Magufuli amenihakikishia kwamba Malawi isijifikirie kwamba ni nchi ambayo iko mbali na bahari, kwa sababu
because we have access to the sea, and Dar es Salaam port is there for us.
tunaweza kuifikia bahari kupitia bandari ya Dar es Salaam, lakini pia bandari ya Mtwara.
Mtwara port is there for us. It's a matter of how we want to use the volumes of cargo that come through either port and what would be most convenient for us.
Kwa hiyo ni namna ambavyo tunaweza kuzitumia bandari hizi mbili ili kusafirisha mizigo yetu na kuangalia ni bandari ipi inatufaa
Mtwara would be ready by December, but Dar es Salaam with the Malawi Cargo Center there,
zaidi. Na ile bandari ya Malawi itakuwa tayari mwezi Disemba.
which other nations would love to have their own center. Malawi has had a preferential treatment because my brother considers Malawi as close-knit and that we would want to be helped any way possible.
Lakini pia Malawi imepata upendeleo maalum kwa sababu kaka yangu anaiangalia Malawi kama ni jirani na ni ndugu.
We want to make sure that things we talk about pass the stage of just talking.
Tunataka kuhakikisha kwamba vitu ambavyo tunavizungumzia kama ambavyo tumezungumzia leo vinatekelezwa.
And so we are looking at memorandum of understanding in terms of airways, in terms of consolidating our joint permanent commission cooperation so that
Kwa hiyo tunaangalia makubaliano mbalimbali na mikataba mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha shughuli za tume ya pamoja ya ushirikiano ili
we can facilitate
tuweze kurahisisha zaidi usafiri wa watu na mizigo pamoja na huduma kwa haraka zaidi.
movement of our peoples and goods and services much faster. We want to have one-stop border post
Kwa hiyo ni lazima tuwe na kituo cha pamoja cha huduma za mpakani ili kuondoa urasimu ambao mara nyingi umekuwa ukichelewesha maendeleo.
to eradicate bureaucracy that sometimes only fuels corruption. We want to make sure that we learn from the best practices that Tanzania has in terms of managing revenue and how to collect and use the same for projects so that we don't depend on either the West nor the East, because God has given us sufficient resources for us to develop our own countries.
Nataka tuhakikishe kwamba tunajifunza kutokana na utendaji wa serikali, hasa kusimamia mapato, na sisi tunataka tufanye hivyo, na pia utekelezaji wa miradi ili tusitegemee sana nchi zingine, kwa sababu Mungu ametupa rasilimali za kutosha kabisa kwa ajili ya kuendeleza mataifa yetu wenyewe.
And we want to be able to facilitate closer relationships so that our borders,
Tunataka pia tuweze kurahisisha kurahisisha usafirishaji hasa mipakani,
because we border Tanzania, Zambia, and Mozambique, we can facilitate one-stop border posts everywhere, like Tanzania has been able to do with Uganda and Rwanda and Burundi, Kenya, so that we truly can
na kwenye mipaka ya Tanzania, Zambia na Msumbiji. Tunaweza tukawa na kituo cha pamoja kote huko kama Tanzania ilivyofanya na Uganda, Rwanda, Kenya, ili tuweze
do business a lot more transparently.
kufanya biashara kwa uwazi zaidi.
And we want to be able to share resources
Tunataka kushirikiana kwenye kutumia rasilimali,
in terms of people that visit. For example, when they come to Tanzania and see the great Mount Kilimanjaro,
lakini pia kwa mfano watalii wanaokuja kuangalia mlima Kilimanjaro hapa Tanzania, baadhi ya watalii hao wanaweza kuja Malawi kabla ya kurejea nchini mwao ili
a fraction of those people can be directed to come to Malawi before they go back wherever they're coming from, so that the hospitality industry can benefit our people.
hii sekta ya utalii iweze kunufaika.
I told President Magufuli that if it were possible, let me just get a hold of his tailcoat so that when he moves fast, I can also move just as fast.
Na nilimwambia Rais Magufuli kwamba kama inawezekana ningependa kushikilia koti lake tu ili anapokimbia huyu Mheshimiwa Rais Magufuli aweze pia kunivuta nami niende haraka kwa kasi yake,
Because time has come for Africa to tell its own story, define its own destiny, and move according to its own speed rather than wait for others to tell that story for us.
kwa sababu muda umefika kwa Afrika kuamua kuhusu mustakabali wake na kuamua kasi inayotaka kwenda badala ya kusubiri mataifa mengine kutuelekeza nini cha kufanya.
And I'm extremely delighted that we will have pretty soon more Tanzanian business people partnering with Malawian business people.
Nimefurahi sana kwamba tutakuwa na wafanyabiashara wengi wa Tanzania watakaokuwa wakishirikiana na wafanyabiashara wa Malawi, na tunayo miundo mbinu inayotuleta karibu mataifa haya mawili.
We will have more infrastructure that serves the two nations better. We will have truly a sharing of best practices, for example, in terms of mining, which you are already more experienced in.
Kwa hiyo ni lazima tushirikishane uzoefu. Kwa mfano kwenye sekta ya madini, Tanzania ina uzoefu zaidi.
We are just discovering certain things there. He told me a story about how he managed to control even the
Na aliniambia kuhusu namna ambavyo amedhibiti hata
manner in which Tanzanite has been marketed across the world.
ile Tanzanite ilivyokuwa ikitumika,
And now that they are fully in charge of it, they can see the income that comes from there.
na sasa wameanza kuona mapato yanayotokana na Tanzanite baada ya kuchukua hatua madhubuti,
And I said, unfortunately, sometimes we have lost a lot of natural resources in our country because we haven't been as mindful as Tanzania has been.
kwa sababu tumepoteza sana rasilimali zetu,
And so now that we have discovered, after we did the geomapping of the country, that there are several precious stones, we don't want them flying out of Malawi without us knowing and getting anything in return.
lakini Tanzania imekuwa mfano kwa ajili yetu. Kwa hiyo baada ya kufanya utafiti katika nchi yetu Malawi, pia tumeona kuna vitu vingi vya thamani, lakini Malawi imekuwa hainufaiki na madini hayo.
And in fact, we want mining that will be able to benefit the people and not those who steal the same, that we are able to mine.
Kwa hiyo tunataka madini haya yaweze kutumika kwa manufaa ya watu.
We want to be able to cooperate in terms of other areas of agriculture, do trade more amongst ourselves, even in SADC, so that the integration of the region is truly something that benefits everyone in the region and not just
Tunataka tuweze kufanya pia shughuli nyingine na kufanya biashara zaidi hata ndani ya eneo la SADC, ili eneo hili rasilimali ambazo ziko ndani ya eneo la SADC ziweze kutumiwa kwa manufaa ya kila mmoja.
have people come to Africa, get raw materials from Africa, and then bring back to Africa processed things that are extremely expensive when we can do that right here on the continent in order for our people to benefit.
Tunataka watu wasije kuchukua rasilimali zetu na kwenda kuzichakata huko nje na kuja kutuuzia vitu ambavyo vimetokana na huko Afrika.
And of course, we have seen God's move in our country, God's intervention in terms of the coronavirus.
Tunataka tuweze kutengeneza hizo bidhaa ndani ya Afrika. Lakini pia tumezungumzia swala la virusi vya corona.
He was more radical, and he says, no, let's not just
Yeye alikuwa kidogo ana hatua kubwa na kali zaidi.
accept what everybody else is saying. And so this is how you have handled it here.
Amesema kwamba tusikubali yale ambayo tunaelezwa na watu wengine, lakini tumeona kwa siku nyingi na wiki nyingi ambapo
But we have seen for a number of days and a number of weeks where there are no longer deaths in our country.
sasa katika nchi yetu hakuna tena maambukizi.
We have lost close to 180 people, 179 to be precise. But sometimes, these things, it's according to how you define them and how you then handle what you define.
Kuna watu ambao wameambukizwa kama 178, lakini nadhani mambo haya yote yanategemeana na mtizamo na namna ambavyo tunaweza kuyashikilia haya mambo.
And the whole world has leered at this ugly pandemic. But you can see that one of the things that it has shown is the fact that human beings are but human beings.
Tunaweza kuona kwamba jambo ambalo limeonekana ni kwamba binadamu
There is only one God who is in charge, and even the most powerful
binadamu ni binadamu na yuko Mungu tu ambaye anaweza kuwa juu ya wanadamu wote.
can be brought to their knees.
na ndiye anayeweza kuyajibu mahitaji yao.
And so we need to be humble enough to recognize the fact that it's not always up to us, even if we think we know it all.
Kwani lazima tunyenyekee na kutambua kwamba sio sisi wenyewe tunaweza kuyafanya mambo yote, lakini tutambue kwamba kuna mtu aliye juu yetu ambaye anaweza kutuongoza.
It is up to someone higher than us that needs respect and worship. Don't get me preaching now. But I'm so happy that my brother and I were able to have this wonderful, wonderful
Nina furaha sana kwamba mimi na kaka yangu tumeweza kuwa na
one-on-one. I'm the new kid on the block.
mazungumzo mazuri sana.
And so after I got elected through a process that had led to fresh elections because we had disputed elections the other year, and the courts did side with our story and therefore annulled last year's election.
Kwa hiyo baada ya kuchaguliwa kupitia mchakato ambao ulifanyika mara mbili kwa sababu kulikuwa kidogo na ukinzani, ilibidi kurejea uchaguzi.
But consolidated democracy in our country has become something that not only Africa but the whole world says, how could you have done this?
Kwa hiyo baada ya kurejea ule uchaguzi ndipo nikashinda, na nafikiri ni muhimu kuimarisha demokrasia katika Afrika, na lazima tuweze kufanya chaguzi zetu bila kuwa na waangalizi wa kimataifa.
We were even able to do elections without any international observers. Sometimes they are not even needed. They are just there to, well, anyway, tell their story the way they will tell it.
Kwa sababu wanapokuja waangalizi hao huwa wanatoa taarifa wanazoziamua wenyewe kuzitoa.
But now we can tell our story without them having meddled with it. And so we believe that Africa can consolidate its democratic practices and that Africa can make sure that its institutions do function right, and that Africa can tell a story that says, this is up to us and not up to anybody else.
Kwa hiyo tunaamini kwamba Afrika inaweza kuimarisha demokrasia yake yenyewe, na Afrika inaweza kuhakikisha kwamba taasisi zake zinafanya kazi vizuri, na Afrika inaweza kusimulia mambo yake yenyewe. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kuchukua jukumu letu na sio mtu mwingine.
And so I want us to prosper together, and my brother has assured me.
Kwa hiyo
He says, if you want me to sign anywhere, let me sign it.
ningependa kwamba tufanikiwe pamoja, na kaka yangu amenihakikishia kwamba mkataba wowote ambao tunatakiwa tuusaini tutausaini.
And so we have told these technocrats and ministers to say, please let's move on these issues we keep talking about year after year in terms of our joint permanent commissions of this and that, or MOUs on this and that.
Kwa hiyo tumewaambia watendaji wetu waiandae mikataba hiyo ili tuweze kwenda haraka, tusiwe tunazungumza mambo haya kila mwaka bila kuyatekeleza. Kwa hiyo ile tume ya ushirikiano wa pamoja lazima ifanye kazi badala ya kuzungumza zaidi.
Let's just do it. And so, Mr.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii, namshukuru pia mshereheshaji.
President, thank you so much for letting me talk. I don't know. I just thank you, Director of Ceremonies. Asante sana.